Mungu alivyoamua kuumba watu alianza na nani?
Msambaa.
Msambaa alivyoumbwa aliumbwa kwa sababu gani?
Ili tupate somo.
Msambaa ni somo, anatufundisha mapenzi Hata sasa hivi wazungu wanalia, sio kama wanalia kwa sababu gani?
kabisa.
Walijifunza kwa Msambaa.
Na ndio maana wataalamu wanakuambia kwamba mapenzi yalizaliwa Tanga. Sio yalianzia, yalizaliwa Tanga.
Na inamaanisha kwamba hata wahenga wenyewe walijikuta ni watu wa Tanga.
Yes, kwa sababu watu walikuwa wanachukua interview kwa Mgosi.
Kwa nini Tanga ikawa mlimani? Ili dunia iione Tanga.
Ehe, ndio maana wakawa pale Lushoto.
Kabisa.
Mlimani.
Lushoto mbuzi pale.
Ehe. Sasa Msambaa usiku wa manane.
Usiku wa manane Msambaa akishikwa ile eneo hapo.
Ehe, yes.
Kwanza kilio cha Msambaa ni cha kiume.
Yes.
Akishikwa vichuchu ngeza. Tesia. Tesia ni hoke mama. Tesia nazahizani. Mtendehezezeni. Tatenene. Tatenene.
Yaani tata ni kwamba kuna kiwango ama kilele ama ile stage ama ile peak ameshafika.
Amefika peak.
Na hapo utamsikia anasema Bwana Tesha nakuja.
Yaani kwa Kisambaa nazahiza.
Bwana nakuja.
Nihoke.
Bwana mpokee. Mpokee.
Nakukunda.
Mpokee.
Nakukunda.
Yaani tata ni kwamba tayari ameshamaliza.
Ameshamaliza mama, ondoka hapo haraka.
Tukopi Wasambaa jamani.
Wasambaa jamani oye.
Oye.